Nimeibiwa milioni 25 na agent, niambia lete jina, tunampigia agent apokee simu. Mwingine, mimi nimeuza nyumba yangu, mimi na mme wangu tumeuza nyumba twende Canada, hela tumempa. Ndio hapa mimi ndo nikaja na sera ya kwamba msitoe hela kwa maagent. Zamani hapa zilikuwa watu wanasafiri kwa euro 5,000, 6,000. Tulivyoweka hiki kipengele chetu cha kwenda kwa Dida pale Wasafi. Sasa hivi mtu anapelekwa Ulaya mpaka na shilingi 1,000, 2,000 sasa hivi. Kuna nani saizi anapelekwa Ulaya kwa 6,000, 5,000 kama ile miaka 2023, 24. Nilipokuja kuongea mimi Wasafi zaidi ya mara nne. Hapa watu walikuwa wasafiri wataishi document mpaka 500. Akupanda ule mblaza wa Kizanzibari anasema, "Kaka Sama, umepiga kwenye mshono." Kwa nini? Nimemsafirisha ndugu yangu, tumefanya process kwa euro 500. Agent kafanya process kwa euro 500, nakwambia kaka Sama, na visa tumepata. Tena hata hiyo 500 kakupiga. 500 ukizidisha mara ngapi inakuja karibia milioni, na hela ya kumpa agent ni 200,000 tu ya kufanya submit. Kwisha, hamna zaidi ya hapo. Sababu vitu vingine wewe si utavipata? Vitakushinda vipi? Na vitu vingine nimewaambia hivi, unaweza ukawa navyo, tusema agent anakuja na mazingira ya kizungu kizungu kingi. Ndio maana pale nikaanza nikakwambiaje, nikikuhoji wewe kwamba wewe umeoa, ukaniambia ndio, tayari unacho cheti cha ndoa. Unayo cheti cha ndoa? Ndio. Umezaa, una watoto wangapi? Watatu. Wana vyeti vyao? Ndio. Tayari una document. Umejenga? Ndio. Una nyumba wapi? Sehemu fulani. Unayo hati yake? Ndio. Ni document. Lakini nisipokuambia kwamba hati ni document, huwezi kujua. Ndio maana nikawaambia vipi, hawa watu wanakujaga na mavingereza mengi, alafu lidi nini akuchanganye wewe useme tu hivi, "Ah, bana naona mambo mengi bana, chukua tu hii hela utanifanyia." Hiyo ndo wanaochojivunia. Mimi ninapokuja kuukata huo mzizi, ndio hivyo unaona watu wanaanza kusema uongo, uongo. Hakuna uongo. Maneno nayo yasimamia ni ya kweli. Na mimi mnanijua, nimenyooka. Wote mnanijua. Hata mnaonikuta kwenye siasa kule. Mimi nimenyooka. Nishajitoa mwanga wa kufa. Kwa hiyo nimenyooka. Kila sehemu mimi nimenyooka. Siwezi kudanganya mtu. Sasa nidanganye ili iweje? Nina shida gani ya kuwadanganya? Kuna mambo mengine nikikumbuka unacheka mwenyewe tu, lakini haina haja. Hakuna haja. Idi Mubarak. Kuna mtu kanitumia Idi Mubarak hapa. Nimetumiwa kwenye message. Yaani hadi agent ananitumia Idi Mubarak. Sikilizeni. Sikilizeni kwa makini. Sikilizeni. Niliisoma na asubuhi. Hivi, ngoja nianze kwa Kiswahili. Naanza kwa Kiswahili. Sikilizeni kwa Kiswahili. Ili uende Ulaya unatakiwa uwe na nini? Uwe na benki statement na passport. Hivyo vya kwanza vya muhimu sana. Uwe na hati ya nyumba. Uwe na cheti cha ndoa na cheti cha watoto au vyeti vya watoto. Au uwe na TIN namba na leseni. Baada ya hapo ufanye booking ya ndege, ufanye na booking ya hoteli. Ulipe na bima ya safari. Uwe na police clearance, uwe na yellow fever au upime mwili wote. Au ukiamua uweke na corona kabisa. Alafu uwe na sababu inayokupeleka Ulaya ambao ni mwaliko au tourist. Ulipe na bima ya safari pale getini, sorry, ulipe na ada ya ubalozini, alafu unapeleka makaratasi yako. Na saizi balozi zingine nyingi unapeleka tu unasubiri majibu bila kufanyiwa, bila kwenda wewe. Ay, ukishapeleka hizo document nilizozitajia hapa, unasubiri visa. Sasa sikiliza sasa. Hapo nadhani wengi nimeongea, kwa sababu nimeongea Kiswahili, mnakuwa mmeelewa. Sasa sikiliza agent anavyoongea. Sikiliza agent anavyoongea. Hizi zote ni katika kuwasaidia. Naenda mpaka kwa maagent, wakati mwingine najifanya na mimi ni msafiri. Sikiliza Kiingereza sasa.
Hapo mimi nakwambia bana, unataka kwenda wapi? Mimi nataka kwenda nchi za Schengen. Agent sasa anakupiga kwa Kiingereza. Schengen visa application required support documents visa application. Number 1, passport. Number 2, passport size. Number 3, national ID. Number 4, invitation letter or event ticket if exhibition. Number 5, hapa alikosea akaandika number 6, proof of address of accommodation or hotel reservation. Number 7, mbona haipandi? Number 7, flight reservation. Number 9, number 8, copy of house rent contract or ownership. Copy of house rent contract or house ownership. Okay, hapo nimeelewa. Number 9, ngoja tusogeze. Number 9, employer copy of company registration certificate or business registration for those employer or self-employer. Number 10, evidence of accommodation ties. Number 11, bank statement. Number 13, fixed asset document in position if available. Number 12, Schengen travel document, no, Schengen travel medical insurance. Number 13, family ties document for marriage application. Number 14, medical examination report. Sasa haya yote mazogo, haya mazogo yote, haya mazogo yote ya ung'eng'e. Hapo hujaitoa 3,000. Hapa hujaitoa euro 3,000. Maana kuna kingine kinatengenezewa sentensi ndefu ili uje upigwe tu. Inatengenezewa sentensi ndefu ili uje upigwe tu. Kumwambia tu mtu lipa bima ya safari, angalia nchi unayoenda ni nchi gani, utaenda siku ngapi, basi ingia hapo Google uangalie. Unaenda hapa, mimi naenda Sweden. Siku ngapi utakaa? Siku 5. Hebu ingia hapo Google angalia Sweden ni nani nani yao wanalipa shingapi hapo bima ya safari kwa siku watakuchaji hapo. Patana na siku utakazokaa. Lakini hapo utaandikiwa Schengen Travel Medical Insurance. Yani kumwambia tu mtu bima ya safari, yani hii lugha hatukatai. Lakini kwa mtu ambaye ni wa Tanzania ambao mnajua kabisa hawajui, tunatumia hizi za nini wakati unataka kumtapeli hela zake? Kwa hiyo simuweke wazi tu. Kumwambia mtu njoo na cheti cha ndoa mpaka ndio mwambie family ties document for marriage. It's okay, lakini sasa haya anakutamkia hivyo hapo anaanza kukukodolea macho. Kwa hiyo vipi sasa? Kwa hiyo vipi? Agent bana, mimi naona mambo mengi siyawezi hapo. Hamna hata kimoja ambacho labda tu mimi kwenye hiyo passport na bank statement. Hivyo vingine hata sidhani kama nitavipata. Kwa sababu hujui. Lakini hapo ni haya niliyokutamkia kwa Kiswahili. Yale mambo niliyokuambia kwa Kiswahili ndio haya. Hayapishani tu.
Yaani Sama kabla hajatibua watu vizuri anatakiwa awe anajua huyu mtu ninayemtibua ni nani na huyu mtu ana background gani. Sio kuingia ingia tu hivyo na kudhania kila mtu anaweza kamudu. Mimi hawezi kunimudu kwa chochote. Yaani ili beef kama anataka ni nimesema tutalibeba vibaya mno. Tutalibeba vibaya mno. Ni either anyamaze kimya na mdomo wake kuanzia sasa na mimi ninyamaze kimya, au aongee nimwage kila kitu. Like I said, kila kitu nilikuwa nikiongea na Sama ninamrekodi kwa sababu nilishapewa warning. Sasa tuone mimi na yeye ndo atajua kwamba alikuwa anadili na mwanasheria shenzi mkubwa, na ndo atajua kwamba mimi shuleni sikupelekwa kucheza, nilipelekwa kusoma, na nilichokisomea ndo hiki ambacho nitakwenda kukifanyia kazi.
Alafu tuone mimi na yeye nani zaidi. Ndugu zangu wametapeliwa hapo. Kama yeye ni mjeuri, si arudishe pesa? Anataka kushindana na wanawake. Mwanaume mzima unataka kushindana na mwanamke? Unashindana na mwanamke? Unaleta competition na mwanamke? Tabia gani za Kiswahili? Sijai kukutana na tabia kama hivi ya mtandaoni vya Kiswahili. Eti mimi natafuta umaarufu, natafuta umaarufu? Tayari familia yangu ni watu maarufu. Tayari kuna kipindi mtu kaka yangu mimi ni mtu maarufu huko mitandaoni, sitaki kusema ni nani. Alikuwa kuna mambo fulani, kuna kipindi ya kifamilia yanaendelea, unashangaa watu tu mashabiki wa kaka zako wanakuattack. Inafika mahali mpaka mtu unafuta picha zako Instagram zote, unafuta vitu mitandaoni zote kwa sababu ya watu, kwa sababu ya kaka yako amefanya kitu moja mbili tatu. Yeye anataka kuniletea eti sasa eti Salisa amekuja kwenye live yangu, sisi ndo tumemkuza, mimi ndo nimemfanya watu wamfahamu. Pumbavu, umenifanya watu unifahamu mimi? Umenifanya watu wanifahamu wewe kama nani? Wewe kama nani? Unifanya watu wanifahamu? Baba yangu ni mtu maarufu. Kaka yangu ni mtu maarufu. Familia yetu ni watu maarufu tayari. Uje unifanye maarufu wewe kama nani? Wewe kama una pesa rudisha pesa za ndugu zangu ambazo zimetapeliwa kupitia huyo mtu wako Silver. Umekaa naye miaka 4, ametapeli pesa za watu milioni 60 na ngapi chini yako wewe, alafu unakuja kusema huyo mtu mjui. Stupid man. Fuck you Sama. Umegusa sehemu ambayo sio kabisa kwenye maisha yako. Fungua live niongelee mimi tena, ndio utakuja kujua moto wangu vizuri. Fungua hata mdomo wako, tengeneza video yoyote niongelee mimi. I will show you who the fuck I am. I will show you bitch. Puuzi mmoja usiye na makaratasi huko Belgium. Unavunjia watu heshima, unafikiri utavunja heshima yangu? Huwezi kuvunja heshima yangu. Huwezi. Huwezi kuvunja heshima yangu. Nimekuheshimu, tumeongea mimi na wewe vizuri jana, alafu unakuja unanigeuka. Unanigeuka mimi, unaenda kunisema vibaya. Mnafiki mbaba, unazeeka vibaya wewe. Unaongelea hadi sometimes watoto ambao ni innocent unawaongelea vibaya. Unawatangaza watu vibaya. Ukimsaidia mtu ni mpaka umtangaze. Sasa msaada au matangazo? Nani anayetafuta sifa kati yangu mimi na wewe? Umemsaidia mtu makoti tu huko Ulaya ya baridi, vikoti vya euro 60 60 vinauzwa huko. Unaenda unamtangaza mtu mpaka anaenda kulalamika kwa watu wengine kwamba hapendi unavyomtangaza. Mtu akienda tu Ulaya akikugea wewe picha yake lazima umposti. Staki kabisa mimi, usitaki unizoee Sama. Najua uko hapa, sitaki unizoee. Usiniletee mazoea. Wewe ukijifanya bipolar na mimi bipolar. Yaani sitaki kabisa huo uongo. Huo uongo wako na tabia zako peleka huko. Mimi sitaki mazoea bro. Kila mtu anakusema wewe vibaya, kila mtu unagombana naye, huna jema, huna zuri. We nani kwenye hii dunia? We nani hapa TikTok? We nani TikTok hapa? Ungekuwa unawaleta we Ulaya watu kwa pesa zako, si watu wangekoma? Maana yake hapo tu uwaleti watu Ulaya, lakini kuto kuwaita watu mabumunda, watu wajinga. Wewe umekaa na Silver miaka 4, Silver kaja katapeli pesa za watu hizo. Kati ya wewe na Silver nani bumunda? Kati ya wewe na Watanzania nani bumunda hapo? Hebu niambie. Pesa za watu zimepigwa milioni zaidi ya 60 na kitu zimetapeliwa chini yako wewe Sama. Badala ukae chini udili, uangalie matatizo haya unayatatua vipi, pesa za watu unazimudu vipi kuanza kuzilipa. Unakaa unaanza competition na mwanamke, unakaa unaanza kushindana na mimi. Unapata wapi nguvu ya kushindana na mimi we mwanaume? Badala ukae uanze kufikiria unalipa vipi pesa za watu. Watu wameuza nyumba zao kwa ajili wakasema wataenda Israeli wakafanye kazi, mambo yamebuma, pesa zao zimepotea. Unakaa unaanza kuniongelelea mimi live, nguvu hiyo unaitoa wapi we baba, kama sio shetani wewe? Kaa hapo, fikiria jinsi ya kuangalia unalipa vipi pesa za watu, sio unakaa unaanza kuniongelea Salisa Salisa. Umenizaa, hata aliyenizaa alishafariki, unakuja unaniongelea we kama nani? Unajifanya we kichwa kibovu. Nani ambaye sio kichwa kibovu hapa? Wewe unaniulizia kwani chanzo kipi? Chanzo alikuja kutukana maaskari ambao na wanajeshi mimi nimewaunga kwenye grupu. Kila saa anakuja na warning, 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 warning kwenye grupu, na nilikuwa ni kitu ambacho nilishamuonya usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kakasema haya mambo usilete hivi, nenda kapeleke haya mambo kwenye grupu lile kubwa, ndio lina watu wengi, watu wengi, yani watu wengi wapo kule, huku usilete hizi mambo. Akaja akanizalilisha vibaya mno. Na mimi nilikuwa nimemleta mpaka mwanajeshi mmoja ambaye yuko jeshi la Ufaransa aje afundishe watu pale, na akawa ashapokea watu wawili ambao walikuwa hawataki mambo ya kufanya ya kutangazwa. Yeye akaja akaharibu kila kitu. Yule mwanajeshi kanikasirikia, au wanajeshi wa Tanzania na maaskari wa polisi ambao niliwaunga wamenikasirikia, wananiambia mimi sina akili na kontroliwa na huyu baba.
Alafu yeye anakuja kuongea nini? Na bado baada ya hapo nikaendelea kucheka naye na kumchukulia tu pamoja na mapungufu yake. Try me, nijaribu tena mimi uone moto wangu. Mi sio hao wajinga unagombanaga nao mitandaoni wanabwatabwata, mimi naongea fact. Au mitandaoni unakaga unatukana nao, mimi sina huo muda, mimi naongea fact. Njoo na wewe na point. Yaani sema kama anajiweza apande hapa live tuongee point, mimi na yeye atoe point, nitoe point, tuone. Na iwe mwanzo na mwisho, mwende mkamwambie kabisa babu yenu. Mkamwambie we babu yenu, hiyo mwanzo na mwisho kuniongelelea mimi. Yaani akijaribu naanika voice note zote. Nimeshasema mimi alipokuwa anaongea na mimi nilikuwa namrekodi kwa sababu nilishapewa warning. Kwa hiyo alikuwa na deal na mtu ambaye yeye hajui ana deal na nani. Ndugu zangu atapeliwa, afu unakuja unaniambia upumbavu gani? Lipa ndugu zangu pesa zao huko. Lipa ndugu zangu pesa zao. Mimi ni mtu ambaye naweza nikakuua hata na depression. Yaani mimi nikikupatia stress moja unaweza ukalazwa. Sitaki ujinga mimi. Wewe unajua mimi mtoto wa nani unakuja unanichafua chafua mitandaoni, unapata wapi nguvu ya kukaa hapa kwanza kuniongelea Salisa? Ndugu zangu wanaanza kunipigia kelele. We kama una njaa unakusanya za watu 4,000 nne za nini? Za michango ya watoto yatima. Watoto yatima wache watu watoe sadaka wanakotaka wao. Wewe unawapelekea watu sadaka, wewe unawachangisha watu 4,000 za nini? Nimesema na nitasema tena, sitaki kuongelewa na huyo Sama wenu. Akinyanyua mdomo kuniongelea tena, naanika kila kitu. Naanika voice note zote, naanika record, kila kitu. Tuone mimi na yeye nani zaidi. Si nataka kushindana na mwanamke. Tuone sasa.
Sarisa, mambo.
Alikuwa ananiita Sarisa the boss lady. Ni bosi kweli, mimi sio masikini kama yeye. Yeye ndo masikini, anachangisha watu michango, yeye ni masikini, ana mambo kibao. Mimi sina shida. Tuone mimi na yeye nani zaidi. Mwambieni hapo aje tufanye challenge mimi na yeye. Aonyeshe bank account yake na mimi nionyeshe ya kwangu. Challenge tu hiyo moja. Ije hapo. Aonyeshe bank account yake na mimi nionyeshe ya kwangu. Tuone. Siwezi kuendelea na mada za safari sasa hivi. Sasa hivi tayari ni sijui saa 7 huko Tanzania. Siwezi, sijui saa 8, I don't know.
Sarisa, mambo.
No, poa.
Sarisa jamani. Kwema?
Poa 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 poa.
Vipi?
Kaka yako amenichefua, yani anijui vizuri.
Mi hata sielewi maana nilikuwa na zangu nasoma, si unakumbuka? Ndio nimemaliza. Narudi naona sielewi. Sikuoni. Kumbe ndo jambo hilo. Tujipe pole wote ndugu yangu.
Alafu eti anakaa mwanaume mzima eti badala akae atulie, anyamaze kimya, ajue kabisa kwamba hapa kuna mistake kama mwanaume kaifanya, eti anakaa huko anaanza kusema nime Salisa tumepishana kwa sababu alikuwa anataka kwenye jeshi amevunja grupu ya jeshi la Ufaransa kwa sababu alikuwa anataka kutapeli watu. Wewe kama ningekuwa nataka kutapeli watu ningevunja hiyo grupu ya jeshi la Ufaransa? Unakuja unawaita wanaume baikoko, kangamoko, sijui unatuka na matusi afu nikae na kusikiliza. Mwanaume gani huyu? Anaongelea shit watu vibaya mno jamani yule. Ah! Sijui hata niwaambieje. Baba ana mdomo mchafu yule vibaya mno. Hana jema. Mi nanyamaza, natunza vitu vyake. Yeye anakuja anaona mimi kama mpumbavu. Anapata wapi nguvu ya kufungua live kuniongelea mimi wakati mimi na yeye tulishamalizana hayo mambo inbox, na aliniambia Sarisa, haya mambo yaishe, mimi sitokuongelea popote. Alafu anaenda kukaa anafungua live ananiongelea mimi wakati tulikubaliana na voice note zake ninazo, tulikubaliana na nilimwambia usivyo sijui na nini. Yule sister tena anakuja ananitumia ushahidi juu kwamba ndio Sama ndo alikuwa ananisema. Sama ni mnafiki vibaya mno. Yaani baada ya kusikiliza zile voice note za kwake kabisa, ananisema mimi na anamtuma yule dada akafanya moja mbili tatu. Ikiwa kwangu mimi amekataa kabisa kwamba hajafanya hicho kitu. Ni mtu mbaya vibaya mno jamani, huyu baba. Ni mnafiki mchonganishi mkubwa. Umeona? Dada watu amekataa hapa nisimtaje. Umeona? Lakini ni mnafiki na mzambiki mkubwa. Na hapo hapo tena huyo dada naye anamsemaga vibaya. Yaani huyu mtu hata sijui anasaidika vipi. Maana mtu ukiwa mwema shida, ukiwa mbaya shida. Na mtu kwake ukiamua kushika hamsini zako uachane naye, unaonekana we ni mbaya, we ni tapeli.
Huyo dada yake wa Ostend ya? Wa beach.
Wa huko huko mko naye.
Anaishi beach huyo. Eh.
Yes, umeona.
Ndio.
Huyu dada alienda kunisema mimi kwenye grupu. Baada ya kunisema kwenye grupu, mimi nikamfuata kiustaarabu, sister, mbona unanisema wakati hakuna popote nilipokosea? Umeona mazuri yote niliyowafanyia, leo hii mnaanza kunisema. Akanambia hivi, unajua sababu ni nini? Nikamwambia mimi sijui. Umeona, ndo kwenye kuongea ongea huku na huku huku na kule, ananitumia ushahidi kwamba yeye katumwa na Sama, asingefanya hivyo, yeye sio chizi. Si unanielewa? Voice note nazisikia kabisa za Kasama. Ikiwa mimi muda mchache niliotoka kuongea na kaka Sama, ametoka kuniongelesha kwamba yeye hataki kunipoteza, tuendelee kuwepo live, tushirikiane, sijui nini na nini. Wakati mwisho wa siku ananing'onga mimi kisogo na voice zake ninazo. Ina maana anakuja kwangu anamsema Nana, anatoka kwa Nana anaenda anamsema. Yaani ni mnafiki, ananichonganisha mimi na Nana. Mimi sijawahi kugombana kabisa na yule dada. Unaona? Ndio na mimi nimebidi nivunje ukimya. Nakuja huku live, naanza kuambia na watu Sama anakusema huko kwenye live, sijui nini na nini. Mimi nikae nimchekee yeye babangu. Mtu mzima yeye yuko kwenye mitandao humu anagombana na kila mtu. Mimi nikae nimchekee? Nimchekee yeye kama nani? Mimi yeye sio babangu, babangu hayuko mitandaoni na kwenye voice note zake za Nana anasema mimi yule nitampoteza. Anawapotezaga watu wengine, sio mimi. Yaani mimi nitamharibia, nitaanika kila kitu kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa nikiongea na yeye na mrekodi. Kwa hiyo voice zake zote ninazo. Mimi sio mjinga. Watu walishanifuata wakanipa warning mara kibao sana kuhusu yeye. Wakaniambia hutodumu.
Takutumia namba yangu nitumie.
Wakaniambia yes, wakaniambia huyu mtu hautodumu naye, huyu mtu ana matatizo, huyu mtu kwa naye makini. Huyu mtu anagombana na kila mtu. Unahisi wewe ndio utadumu naye? Mimi hao watu wote sikuwahi kuwasikiliza, lakini kuna kitu, kuna siku alikifanya ndio kilinifanya mimi nianze kuchukua action. Kila akiingia kwenye grupu anaanza kusema msimwamini mtu yoyote, watu ni matapeli, watu sijui nini na nini, hata Sarisa msi he? Wakati mimi ndo namsaidia hapo, mimi ndo nakaa hapo nahudumia watu, mimi ndo nimekuja kumsanua kwamba kaka Sama hapo hizo pesa za watu zimetapeliwa. Alikuwa amejikausha kimya kama vile hajui kwamba Silver katapeli pesa. Umeona? Nikasema we unachafua image yangu. Mimi tayari huko zamani nilikuwa niambie kitu, so ni mtu tayari nafahamika, unakuja kunichafua tena sasa nishajisafisha na akili zangu timamu, nimetulia, unakuja kuniletea ujinga ujinga. Umeona? Nikaamua kumbe wewe unijui vizuri. Na mimi namwanika. Kwani yeye ni nani? Na voice zake anazoongea ushenzi ushenzi nimemfuadia huko babangu. Tuone mimi na yeye sasa, yeye nani nani, mimi na yeye ni bora. Mimi na yeye nani ni bora? Mtu anawasema hadi ndugu zake wa kuzaliwa nao. Mimi ni nani? Mimi ni nani asiniseme? Aende akaniseme atakavyonisema, atasema usiku, akifika usiku atalala, kesho yake ataamka, atasema, atalala, ataamka. Itafika mahali atachoka, anazeeka vibaya, akae atulie, alee wajukuu, akae atulie, ajitafakari na maisha yake. Anagombana na kila mtu, haimsaidii kitu, haimuongezei kitu. Chuki, baba yule ana chuki za chini chini ambazo mtu hataki ajue kwamba yeye ana chuki. Anataka kwa watu aonekane mwema, anatafuta jina, yeye ndo anatafuta umaarufu uzeeni jamani. Ha? Anatafuta umaarufu uzeeni. Sama kila nilikuwa nikiongea naye nilikuwa nikimrekodi kwa sababu nilikuwa nimeshapewa warning na watu kibao sana. Sasa ajichanganye huyu baba, nimwanike. Eiza anyamaze milele na mimi ninyamaze kimya, leo ndio mwisho wangu wa kuongea hapa kuhusu yeye, au aendelee kuniongelea, nianike kila kitu. Mimi I don't give a fuck, sijali kabisa, yani sijali kwa sababu yeye amezoea kumuonea kila mtu. Mimi hatonionea, hatonionea kabisa, na siwezi kukubali. Afanye atakachofanya, umeona, afanye atakachofanya, yani simuogopi lolote na liwe. Namwambia amjui baba yangu vizuri, na nimemtumia hizo voice baba yangu anazosema eti mimi nitampoteza, atanipoteza eh? Atasema atanipoteza kwa nini? Tutaona yeye na hiyo familia yake huko mwanzo, tutaona na yeye familia yake huko mwanzo, kati ya Mwanza sijui Mwanza huko kwao, kati ya mimi na hiyo familia yake nani atapotezwa? Shenzi mkubwa. Watu wa serikali wamenifuata kibao kwa sababu yake. Mimi nakaa namtetea, namfungia kifua, anakuja ananiongelesha ujinga mimi hapa, anafungua live ananiongelea mimi. Mimi na yeye nianze kugombaniana watu. Mimi na watu tayari huko Instagram. Mtu ukinifuata Instagram na kufahamu, umenifuata tena. Mimi ni mtu ambaye nikoga na show love. Angalia hata kwenye followers wangu hapa nimefollow watu 9,000. Siwajui. Mimi sina muda wa kuringa. Haya maisha hayataki maringo, yanataka amani na upendo na show love kwa kila mtu. Sijali we ni nani ama ni nani. Umenifollow nitakufollow back. Mimi ndivyo nilivyo. Hata Instagram yangu ni hivyo hivyo. Unakaa unaweza kuniambia mimi natafuta umaarufu. Kwa umaarufu gani hali unao? Umaarufu wa kutukana watu, umaarufu wa kutreat watu vibaya. Nikae nianze kumuentertain mpumbavu mmoja huyo. Anakaa na nitreat vibaya na ni control. Huyu mblock, huyu fanya hivi, huyu fanya hivi, utafikiri mimi sina akili.
Nimeenda shuleni kusomeshwa kwa sababu ya kuja kuendelea kupelekeshwa na mwanaume kama yeye, mimi nampeleka wapi? Ha?
Kupelekeshwa na mtu mpumbavu.
Namheshimu kama mtu mzima, naamua kujishusha kuna muda, lakini anataka kunipanda kichwani. Mimi sipandwi kichwani. Hata familia yangu wenyewe wanajua mimi huwa sipandwi kichwani. Huyu mzee hawezi kunipanda kichwani, anawapandaga hawa TikTokers wengine, sio mimi. Ili bifu tulibebe, na ndugu zangu nishawaambia. Yeye kama mjeuri arudishe kwanza pesa za ndugu zangu ambazo zimetapeliwa. Siwezi kutapeli Mtanzania hata shilingi 100 yake, sina njaa. Nimetoka nyumbani kwetu huko Tanzania, nilikuwa nishajenga nyumba. Yeye kama anajenga nyumba saa hizi ndo akae kwa kutulia. Sina njaa mimi kuba babake. Mimi ni mstaarabu na mtu akija kwangu nakuwa mtaratibu kweli kweli. Ni mtu na show love na naweza nikamsaidia mtu, sikutangazi pote ile ambalo utajijua mwenyewe. Umeona? Lakini yeye akitangaza mtu anatafuta masifa, mimi na yeye naye anatafuta masifa. Eti usifungue live muda mmoja pamoja na mimi kwa sababu hapo ni kama unataka watu waje kwako. Mimi watu wananisaidia nini? Watu wananisaidia nini mimi? Mimi nianze kushindana na Sama, Sama ananisaidia nini? Watu wanaokuja kwangu wananisaidia nini? Au mimi kuwepo kwa Sama nimefaidika na nini? Zaidi ya kugain fame ya kipumbavu na kama haya tunaaibishana mitandaoni. Ndugu zangu hapa sasa wanaona kama nimechanganyikiwa. Kuna mtu ambaye hajawahi kugombana na Sama hapa TikTok? Nani ambaye hamjui kama Sama ana matatizo? Nani ambaye hajui Sama ana bipolar? Nani ambaye hajui Sama ana tatizo la akili? He's sick. Anaumwa. Ni mgonjwa wa akili. Na hiyo tabia yake akiendeleza kwangu mimi ndo nitampoteza. Yeye anasema mimi atanipoteza, atanipoteza mimi kwa kipi? Mimi sina cha kumwogopa huyo baba yenu. Mtu ndo kama hivyo, watu wanakuja hapa wanasema oh, analala nje. Mimi silali nje. Mimi hata ikitokea leo nimerudishwa nyumbani Tanzania, papu nina kwangu, yeye ana kwake huyo baba. Watu wanachangishwa tu hela huko, wanachangishwa, wanakuja wanalalamika. Mimi ni mtu mwema, namwambia kaka Sama, hiki unakosea, fanya hiki na hiki, naanza kuonekana mbaya, anaanza kuniambia nisimpande kichwani. Oh, mimi ndo naongeaga hivi hivi, watu lazima niwakaripie. Tena mpaka jana anaanza kuniambia oh, mimi uwaga mimi nikiongea hivi kwa ukali na wakaripia watu ndo najaza kijiji. Yaani kwa kuwa disrespect watu ndo ujaze kijiji. Kwenye group watu wanaitwa nyie mapumbavu, nyie wajinga, na mimi nikae hapo kama kiongozi nichekee ujinga kama huo? Siwezi kukubali. Dadangu mmoja na watoto wake wana matatizo, anaweza kunipigia simu anambia, ah, yule hujua ana matatizo, watoto wake moja mbili, pumbavu mmoja hana adabu. Nikae naweza kumchekea mwanaume wa hivyo? Nikae naweza kumuentertain mwanaume wa hivyo? Mwanaume ambaye anakuja kwenye group la Ufaransa, mimi nimejaza ndugu zangu wanajeshi na mapolisi huko, wamekaa hapo, tunaheshimiana miaka na miaka vibaya mno. Anakuja anaanza kuwaita mapumbavu, baikoko, makangamoko, wakata viuno, alafu nikae nianze kuchekea? Nilipata hasira nikavunja grupu. Lazima nisimamie misimamo yangu na sheria, haijalishi yeye ni nani. Hata kama baba yangu mzazi angekuwa amekuja amevunjia heshima watu wangu, naye ningekuwa against na yeye. Yani
Si yeye ndo kaivaa kama yeye ndo aliwasaidia hao watu kuwapeleka kwenye meli. Sijui zipo linki, ukitaka njoo kwenye group. Huu ni wizi. Unasaidia watu vipi babu hivyo? Umeona?
Na unawasaidiaje watu pesa afu unawatoza hela afu unasema unawasaidia?
Kwa hiyo sometimes
Wewe sema kwamba nina biashara.
unawasaidia, Si ndio hivyo? Maana wewe useme unafanya biashara.
Hiyo ni business.
Eh, hiyo ni biashara. Usiseme kama unamsaidia mtu. Kumsaidia mtu ni wewe kumpa mtu information na kumsaidia.
Bure.
Kampiga huyo mtoto kamind kweli huyo jamaa. Kanipiga mapicha, kanituma kwenye group kwamba yeye nisha haya, mmeona mwenzenu mwana group kashafika Ulaya huyu. Eh, kumbe kampa koti. Tukeni imagine mtu unampa koti alafu unamvua utu wake kwa watu wengine. Yaani watu ndo wewe sio kitu kizuri.
Ni kweli alimtangaza kwenye magrupu na hao watu kweli walikuja wakalalamika.
Umeona, sio kitu kizuri. Kwa hiyo sometimes watu wasiamini sana watu waliokuwa wako Ulaya. Yaani watu wa Ulaya wengi wana njaa. Mimi nakwambia ni ukweli, trust me. Yaani watu wa Ulaya wengi wana njaa kwa sababu watu wanajua mimi si niko Ulaya naweza nikatapeli. Na sisi watu wa nyumbani watu hawajapata information. Watu kweli wanataka kujua vitu kweli. Yaani watu hawajui kweli vitu. Lakini sasa tusitumie fimbo hiyo watu wa nje kuwatapeli watu, kwa sababu mtu unakuta kashachanga hela yake, kashafanya kazi, kashaumia, anakupa hiyo hela, utafanikiwa vipi wewe? Huwezi kufanikiwa wewe mwenyewe kwa sababu unatapeli watu. Wewe una miaka yote, atafute makaratasi kwanza, afu ndo aanze kuongea na watu, aongee kwamba mimi nimekwenda hiki, najua hiki. Unafundisha kesi ya ukimbizi, unampa mtu uwe na pasipoti, usijui unasafiri. Ushawahi kumwambia kuna siku mtu huyo mtoto alokuwa anakuja visa ya Ufaransa alopata, kamwambia vitu chungu mzima, sijui uvaa suti ukisafiri, sijui pale, sijui unukie, sijui. Wazungu hawana time ya kumwangalia mtu kavaa nini wala kitu gani. Mzee, mimi nasafiri kila siku navaa kanda mbili kabisa na pensi.
Watu hawana kuangalia hivyo mzee, yani sijui uvae nini, yani anakutisha kiasi kwamba anataka umtafute baadaye, akwambie mimi nitakuonyesha njia fulani, nipe 300,000, nitakuonyesha njia fulani, nipe 400,000. Sasa huo si wizi?
Yaani hapa mtu ambaye hajawahi kutapeliwa hawezi kunielewa.
Ye,
Mimi Sama hajanitapeli, ila ndugu zangu wawili wametapeliwa milioni 7, mwingine milioni 4, mpaka kesi mpaka sasa hivi zinaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi kama sisi hapa tunapiga porojo, tulia hivyo hivyo mpaka uje uoshwe ndo utapata akili.
Umeona? Alafu ndo watu wanamwamini.
Taoshwa atakuja hapa.
Yani watu ndo unakuta hivyo, mtu anamwamini, yani una la kumwambia. Yani yule alikuwa na watu wengi kipindi hiko, yani watu wote kagombana nao walikuwa poko nao.
Hana karatasi.
Na-
Fatuma anauliza eti kumbe hana karatasi. We
Wewe unamuona pale anapokaa, mwambieni ahame pale. Yani sio kapewa sio kisebule ndo analala sio sehemu gani, mwambieni azunguke akuonyesheni nyumba. Yani ukimwambia hivyo jua unakula nyundo. Yani ukisema kitu chake chochote kinachohusu lazima atakupiga. Sasa we ni mtu gani yani hutaki kuambiwa ukweli? Hakuna mtu huyo, kila mtu anakosea.
Masifa yote, masifa yote, kumbe anakaa kwenye kikorido jamani.
Yani sasa
Na ni mtu ambaye hataki kuambiwa ukweli muda wote, yeye yuko juu. Kwa hiyo jamani, sasa mtu huyu unadili naye vipi?
sema na wewe ulikuwa unatupiga spana da. Of course
Anasemaga kujirekodi ni ushamba. Anasemaga kujirekodi ni ushamba.
kujirekodi ni ushamba kwa yeye mwenyewe anateseka tu Ulaya.
Huyu anasema na wewe Sarisa ulikuwa unatupiga spana.
Angejitengenezea yeye kwanza.
Mimi nilikuwa na kontroliwa jamani, nimechoka. Yaani muulizeni dada Aisha hapa anamuelewa sana.
Alafu sasa na hicho ndo kitu kikubwa, yani umeona eh?
Eh, anakwambia block, block huyo, block, block huyo.
Yani kila mtu anataka kumcontrol. Sasa wewe mtu unataka
Kuna huyu jamaa mmoja anaitwa Linki Luben, sijui yuko German, kuna sijui Black Singapore, sijui nani, wote hao nilikuwa naambia unaona hao.
linki kwa Ujerumani, yeah.
Kwanza mnakuta mko live mnafundisha kipindi, unashangaa mwenzako tayari ashakucheki wapi inbox. Kwa hiyo akishakucheki inbox unaambia kakaangu amenicheki, ngoja ni unitoke. Unaweka kikombe kwenye live, unaenda unakwambia mpige nyundo huyo. Kaja hapa kupita na kijiji, kaja hapa sijui kufanya nini na nini.
Hanta, hanta babu kashavuruga na huko kashatapeli na huko.
Yaani nimekuwa na kontroliwa. Bro, amekuwa akinicontrol yule jamaa mpaka najiuliza hivi mi ni mke wake? Mi ni demu wake ama mi ni nani?
Sasa
Hasa bora hata wewe Division pengine mlikuwa mnalipwa.
Dada Sarisa.
Mimi nilikuwa silipwi. Mimi
mimi sasa mimi akanilipe kwa kitu gani sasa? Mimi alikuwa anilipi,
watu walikuwa wananifuata inbox wananitukana, wananiambia wewe dada umjui Sama vizuri, hauwezi kumaliza naye muda mrefu, mtagombana tu.
yani umalize naye yule jamaa umalize naye
Umeona? Lazima mtagombana tu nakwambia. Na hapo ulipo usikute labda unalipwa, ndio maana unawafanyia Watanzania wenzio hivyo.
mimi
Mimi guys, nilikuwa silipwi, nilikuwa nafanya kwa mapenzi yangu, lakini imefika mahali amenipanda kichwani. Yaani mimi nimeunda group la jeshi wa Ufaransa, anakuja kuwatukana maaskari na mapolisi ambao nimewaunga mimi, walikuwa kama 20 na kitu, eti kuja kuwatukana Kangamoko Baikoko na yule mwanajeshi ambaye yuko Ufaransa anapokea Watanzania. Anaanza kuwatukana matusi matusi, nakwambia, nikasema huyu baba anijui vizuri, anadhani nitasimama na yeye, siwezi.
No, yule hana elimu. Kwa hiyo mtu aliokuwa hana elimu anaweza kuongea neno lolote tu, kwa sababu ni si mtu hawezi kupima neno hili linatumika muda gani, yani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mtu akishakuwa hana elimu anaongea kitu chochote. Umeona? Of course hizo vita nyingine za watu wengine, sio huyu mwizi, huyu mwizi, huyu mwizi, atajuana naye mwenyewe, lakini ni kwamba we kwa,
Hapana, yule pale analaana, yule pale analaana. Elimu wengine, mbona si hatuna elimu, lakini tunajielewa, tunajitambua. Unapokosea ukishauriwa, unashaurika. Yule atakokuwa na laana, yule anazalaniza hela za watu.
Laana itamtafuna tu, kwa sababu mwisho wa siku watu wana machozi yao sio kitu kizuri. Watu wanatafuta pesa, watu wanatafuta kipindi hicho alikuwa anawaaminishia watu mambo ya kwenda Mayotte, kawapeleka Mayotte watu, kufika Mayotte watu wamekwama, hawana cha kufanya, wanamtafuta sema, mtajua wenyewe, ongezeni tu D2 huko. D2 wewe tushawapeleka sehemu, wewe ndio unatupa information, tunafika hiyo sehemu, utusaidie, unatuambia tuongeze D2, D2 hivi tunaiongeza hapo akati we Mayotte huijui, hujawahi kufika. Eti anasema Mayotte ukishaingia tu tayari ushaingia Ulaya, huwezi kutoka pale, yani pale hutoki. Au wenyewe wenye Mayotte sio wangekuwa washaingia Ufaransa wote washaondoka pale. Utoke wewe Tanzania tu uende zako pale utoke tu hivi hivi. Kwa hiyo sometimes watu pia wakiambiwa vitu pia wapime, watu wafanye research, yani sio kuna vitu tu mtu ukiambiwa tu unabeba tu, mimi naenda zangu sijui.
Sarisa, Sarisa Daniel anakwambia hapo yeye aliambiwa atoe 500,000.
Msitoe hela jamani, msitoe hela kabisa.
Sasa wewe unadhani hizo 300,000 500,000 kawatoa watu wangapi? Kwa sababu kuna watu unajua mpaka leo wanamwamini na watu wanampa pesa kweli. Haya, mtu 300,000 alafu yeye anakuambia tu 300,000, unajua kishapata watu wake watano 10 kwa siku, na watu wanapata kweli. Akishakwambia tu njoo DM, maana yake kwamba wewe unaenda kumpa hela, atakunyosha nyosha kule, itakupe kesi. Yeye mwenyewe kesi haijui, akampe mtu kesi vipi baba?
Kwa hiyo sometimes bwana,
Anasema mimi alinichoshaga aliposema kwenda USA ni milioni 1 visa included. We, hapana, hakuna utaratibu huo wa Marekani.
Sio hivyo. Yani hata hizi safari za Ulaya sikwambie ni mtu, hakuna safari ya milioni 2. Tusidanganyane jamani, safari ya milioni 2 hakuna. Of course unaweza kujifanyia document mwenyewe, kitu ambacho anaweza yeye anachoongea kiko sahihi kabisa, kwamba mtu unaweza kujifanyia document mwenyewe ukajaribu safari hiyo, unakuwa kama unacheza kamari, kwamba ukipata sawa, hujapata unakuwa hujatumia hela nyingi, umeona. Lakini kwamba safari ya milioni 2 sijui milioni 1 hakuna safari hiyo. Uwe na benki statement, uwe sijui na insurance, uwe sijui na sijui kadi ya chanjo, sijui nini, yani anavyoongea vitu vyote vya long time, vitu vya zamani sijui nini. Sasa mimi hizo story nikawa naona huu utoto, mimi nakuja hapa kukusaidia wewe, alafu wewe unanifanyia hizi mambo, mimi sitaki hizi mambo. Sasa mimi tukawa tunazungumzia kuhusu mambo ya ukimbizi. Yeye anazungumzia ukimbizi, haujui ukimbizi kwa sababu yeye mwenyewe deep down kajipiga Nigeria, sijui mtu gani.
E, amejipiga kama Mnigeria hapo Belgium, anaishi hana makaratasi, hana pasipoti ya Ulaya miaka yote aliyokaa hapo Ulaya.
Hana makaratasi, hana pa kukaa, hana popote. Sasa mimi nilivyoona ni kila nikimfahamisha vitu anasema vingine, baadaye tukaingia sasa ugomvi, ikawa uhasama, ikawa sasa anaanza kusema maneno kwa watu, mimi naambiwa, yani watu akigombana nao kama hivi, mtu anakuzunguka, ah, bana alisema kitu fulani fulani fulani, namwambia okay fulani fulani.
Ndio.
Sasa mimi vile vitu vikawa vime overcome sasa, sipendi kwa sababu afu sisi ni watu wazima tu, mtu tuanza tena kugombana kwenye mitandao. Mimi sasa kila nikitaka kuongea naye nikamtafuta, nikampigia simu, nikamwambia wewe, mbona unaongea hivi na hivi? Ah, sijui nini nini, akaleta maneno yake ya shit, akaniblock kila sehemu. Nikamwambia kuna tabu. Kuna siku kajichanganya, akaja akaingia live katika mji ambao mimi ndo naishi, yuko train station anasubiri train, alafu mimi hapo train station na kwangu kama dakika 3. Nikawasha gari nikamfuata. Kufika pale nikashuka, nikamwambia haya babu, uko live, haya mimi na wewe tuko. Ukipo live unakuwa una watu mia na ngapi? Sasa hivi tuko mimi na wewe, unasemaje? Nikamtia makofi. Nikamtia makofi akakimbia, kwa sababu hawezi kwenda polisi, kwenda huyo polisi ukimkamata ni unamrudisha Bongo. Kwa hiyo nikamwambia mimi nakupiga makofi afu mimi ndo nakuitia polisi. Basi mpaka leo tumekuwa heshima na adabu. Yaani akiniona sehemu ni heshima anajua. Sasa mimi nachoshangaa kwa nini watu wanawaamini, unamwamini mtu ambaye haumjui. Yaani watu hawamjui Sama. Alafu licha ya kuto kumjua Sama, watu wanashindwa kumuuliza vitu.
Hawamjui. Kabisa.
Sasa sijui kwa sababu watu wanamuona mkali, sijui anavyoongea, kwa sababu yeye akiulizwa kitu cha kweli atakasirika, ataanza. Mimi
Mi naomba ni add something hapo.
tabia ambayo sipendi ni kwamba kuona Watanzania wote hawana akili, yeye ndo mwenye akili. Lakini ukitizama deep down yeye ndo hana akili, kwa sababu ana miaka 16 Ulaya, hata mjumbe amjui.
Hana akili.
Yani sasa hivi akigongwa na gari yeye ndo anainuka anakimbia. Sio kigongwa na gari utulie ulipwe, yeye anakimbia kwa sababu anaishi ishi kama ndege, hana pa kukaa, ndo hivyo, mara sio anajifanya anafanya mabiashara sio nini. Yani ni utapeli, anatapeli watu. Juzi kati kuna mtoto mwingine amekuja hapa Belgium ameomba ukimbizi. Baada ya hapo akamwambia, ah, kaka, mimi nimekuja mpya, naomba unisaidie, natafuta makoti. Akaja akampa makoti, akampiga piga picha, nasikia akatuma kwenye grupu lake. Mwana grupu ameingia huyu.
Kamtangaza yule jamaa maskini.
Yule mtoto mimi amenitafuta, ananiambia nilikuwa naongea kwa sababu kuna mtu aliniunganisha naye nimsaidie.
Hadi mimi alinitafuta, lakini sikutaka kumwambia Sam.
Nimsaidie, umeona. Kwa hiyo baadaye akanambia ah, kuna brother mmoja Sama kanipiga piga mapicha, nasikia kanituma kwenye group kama yeye ndo alionileta Ulaya.
Pale mimi ndo nilimuona mzee Fala.
Kumbe anavyofanya hivyo sio kweli. Yaani yeye anatafuta mtu yuko Ulaya, alafu anataka kuwaaminisha watu hivyo. Ni Sama ni mwizi, ni mwizi ambaye amejivika sura ya kuwa anasaidia watu. Mimi nakwambia ni ukweli ndugu zangu, Sama ni mwizi na mwizi, na akishaona muona Salisa, mimi nilijua yani Sama hakai sehemu na mtu, yani adumu hata miezi mitatu minne mpaka mwaka, hakai sehemu na mtu, yani atagombana na mtu kwa sababu anachotaka yeye watu wote wawe chini yake.
Kabisa. Mwizi. Hawezi. Yes, ni kweli.
Umeona kama ulikuwa unaingia naye live sio nini, yani alikuwa anakutumia wewe. Kwa hiyo ukishainuka tu, ukishaingia akili yako kwamba mbona huyu anaongea vitu sivyo au vitu Sama, yani yeye ndio yuko hivyo, umeona.
Ni kweli. Kabisa. Na anakuita mwizi.
Kwa hiyo mimi nachotaka kuwasaidia ndugu zangu,
Mwisho wa siku unakuja kuitwa mwizi, usisahau hapo Vision.
Unaingia katika na wewe unaingia katika mtego kwa sababu wewe huwezi ukasema uko na Silver miaka 4 alafu wewe hujui kama Silver uko. Mimi siku tokea zamani nilivyokuwa naongea yule Silver nilimwambia, nishawahi kumwambiaga miaka 3 nyuma, nikamwambia huyu dada hayuko Ulaya. Kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa niko Sweden alafu niko na akaunti nyingine. Nikajifanya dada mimi niko Sweden natafuta msaada sio nini hivyo. Nilikuwa nataka kujua yule dada kweli yuko Sweden au kwa sababu ni vitu ambavyo anavyoongea vya uongo. Yaani ni vitu vya uongo. Kumbe yule dada hayuko Sweden, yani hayuko Sweden tena. Nikamwambia Sama, huyu hayupo Sweden.
Peleleza vitu vyako. Ah, wewe una chuki naye. Sasa mimi na chuki naye mtu simjui, hata tujua nitakuwa na chuki vipi? Umeona? Kwa hiyo nachotaka kuwasaidia dada yangu, msipoteze muda wenu kupoteza. Kwanza hapa Belgium haongei na kila mtu Mtanzania, kila mtu kagombana naye.
Ni kweli nimeambiwa, nimefuatwa na watu wa Belgium wengi sana.
Sasa we binadamu gani? Unajua kuna kipindi alipata matatizo, aliungua sio moto sio kitu gani, watu wakachangisha hela, watu wote walikataa kumsaidia kusema la ukweli, kwa sababu wewe huwezi kuwa unaishi sehemu, tuko nchi za nje, alafu wewe uongei na watu wote, kila mtu unagombana naye, alafu unagombana naye wewe ndo mwenye matatizo. Sasa ni mtu gani wewe unagombana na kila mtu?
Eti
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku hivi vitu sio vya mashindano, tupo kwa ajili ya kusaidia.
kabisa.
Wewe ukiona mtu anaongea kitu cha maana, msikilize, ujui, jifunze. Hataki kujifunza. Yaani sisi tulikuwa tunagombana naye kila kukicha, tulikuwa tuna timu ya mpira hapa. Yaani mchezaji anacheza ndani, sijui atatoka, atataka kumfahamisha mpaka kocha jinsi ya kufanya. Sasa wewe mtu gani wewe, umekuwa malaika au?
Eti
Yaani kila mtu anagombana naye. Kwa hiyo nyinyi msipoteze muda wenu kumuumiza, kuumiza hapa, kupoteza. Ongeeni vitu vyenu vya maana. Sama sio mtu wa kumweka karibu. Mimi sizungumzi kwamba na chuki naye, sina chuki naye kwa sababu hajanishinda kwa chochote, wala sina, hatuko kwenye role mode, yani njia moja kwamba sisi tunagombania kitu. Hapana, mimi sitaki umaarufu, sitaki chochote, ila mimi nipo kwa ajili ya tunasaidia watu. Kwa nini tuwe tunasaidia watu alafu watu unawatoa hela?
umaarufu kwa umaarufu gani?
Alafu kwenye group unachangisha pesa. Why wewe unaweka magrupu group la watu 300 400? Piga hesabu hizo 4,000 nne anapata bei gani?
Alafu watu wakitapeliwa.
Huyu mtu. Kwa hiyo wewe ndo unatakiwa confess hichi kitu, kama kuna mtu anadaiwa ulipe, kama kuna mtu wewe ndo uongee na
We
huyo mtu akanatengeneza vitambulisho feki. Mtoto wa watu katoa milioni 4. Tena yule mtoto nilimwambia huyu unaoungana naye atakuibia. Yule mtoto kaungana na Sam, alafu sijui kama ana sumu gani ya kutia watu, yani akimtia mtu sumu, yani kwamba hataki kumsikiliza mtu yote mwingine. Ushaona? Basi yule mtoto mwisho wa siku katapeliwa, hakupata safari, maskini yule, pesa imeenda, wakabaki wakagombana, akamtukana yule mtoto kwamba umetaka mwenyewe, sijui nini nini, wewe ndio umesababisha uibiwe.
Na ana matusi,
Nimesababisha niibiwe na mtu umenipa wewe.
ana matusi, ametukana watu grupu jeshi la Ufaransa. Mimi nikavunja grupu. Baada ya kuvunja grupu, anaenda anakaa huko, anaweza kuongea eti oh, Sarisa alikuwa anataka kutapeli watu kwa sababu mimi nilikuwa napinga utapeli, wakati mimi kwenye grupu hilo niliweka wanajeshi, nikaweka mapolisi ambao ni ndugu zangu, wako pale kwa ajili ya kujifunza. Umeona, wengine wako watu wazima, mmoja ni askari, mmoja yuko mstaafu, akaniambia mimi sitaki kumweka mwanangu, naingia humu kwa sababu nichukue mafunzo, kama yanamfaa mwanangu nitamwambia. Yeye akaja kuita wanaume baikoko kangamoko, mnatingisha matako.
Alafu ana maneno haya ya kejeli. Wewe unapataje nguvu za kuongea vitu kama hivyo? Yani wewe mwenye yani ni kitu anaweza kazungumzia nchi kama yeye kashafika. Yani anaweza akaonge, yani sisi tulikuwa tunatafuta watu ambao tunafanya research, tunatafuta watu wa Taiwan. Akishaona watu wanaongea vitu vya ukweli, anawabloki, anawatoa, yeye anataka kusikilizwa yeye, aseme yeye. Wewe utapelekaje watu sijui sehemu ambayo wewe hujui? Utapelekaje watu sijui wapi kuna Israeli, sijui kuna watu wanapigana vita, ukapeleke watu sijui mshahara sijui milioni 10. Sasa hivi
Walisema milioni 10 na kaka zangu wameingia huo mkenge.
Sasa hivi kaipata mada hiyo ya watu wanaingia kwenye meli. Hiyo ishu ya meli, pengine mtu tu alipata nafasi, basi yeye ndo kaivaa kama yeye ndo.